Kama vijana tunafanya kazi mbalimbali. Tunafanya kazi za sanaa, tunafanya kazi za kutengeneza vitu vya kuvaa, hizi accessories, kwa kutumia madini ambayo tunatoa huko migodini kwa wanawake. Ambapo kama ukiangalia kuna mawe kama hizi amethyst, kuna feldspar, kuna quartz, tunatengeneza vitu tofauti tofauti. Kama ukiangalia kuna hii cheni ambayo tunakata sisi wenyewe kwa size tofauti tofauti, tunazifanyia tumbling. Tuna mashine yetu ya kutoboa, tunatoboa kwa shape ambayo tunataka tobo liwe, tunatengeneza products kama hivi. Pia tunakata mawe kwa shape tofauti tofauti. Kama ukiangalia hii ni mfano wa amethyst na shape yake tumekata. Kuna hii mfano wa ruby wa shape yake ambayo tumekata. Pia tuna sample ya madini mengine kama unavyoona hapo, kuna hizo agate, kuna zoisite, kuna ruby, kuna chrysoprase. Hizo ni baadhi ya madini ambayo tunatumia. Pia tunatengeneza art piece kwa kutumia madini. Kama ukiangalia mfano picha kama hii hapa, tumetumia madini mchanganyiko, ambapo tumetumia madini ya quartz, tumetumia madini ya citrine, tumetumia chenga za amethyst, tumetumia chenga za zoisite. Hivyo hizo ni kazi ambazo tunafanya. Pia sisi kama vijana wa TAWOMA tuna uhitaji na wanachama wengine, tunahitaji wanachama wengi zaidi wa vijana, kwa sababu tunahusianisha professional mbalimbali za kila kijana, kijana wa kike, kijana wa kiume, wote wanahitajika, kwa sababu hizo professional zao tofauti tofauti zinaweza kutusaidia sisi kama kikundi kuendelea kukua, tukafanya kazi zetu vizuri zaidi ki professional zaidi. Kwa mfano tukawa tuna mtu wa marketing. And kama watu wametengeneza bidhaa zao kama hivi unavyoona, mtu wa marketing anatusaidia kufanya kumarket zile bidhaa ambazo tunazifanya siku zote. Kwa hiyo inakuwa rahisi zaidi sisi kujitangaza nje na ndani ya nchi na kupata masoko pia. Kwa hiyo tunahitaji vijana, kijana yoyote mwenye professional yoyote ambaye anajua anaweza akahusianisha professional yake na madini. Kwa hiyo tunahitaji wa vijana pia. Tuna wahitaji wa vijana kwa sababu sisi tunatumia hii sekta ya madini kujiendeleza pia kuweza kujikwamua katika mambo ya kiuchumi, kwa sababu vijana wengi sasa hivi utakuta wengine wamaliza shule, wengine hawajamaliza shule, lakini utakuta ana ujuzi lakini hana kazi ya kufanya au kile alichosomea hakimruhusu yeye kupata ajira kwa sasa. Kwa hiyo sisi tunainuana vijana kwa vijana kwenye hii sekta ya madini kwa sababu ni kitendo cha kujiajiri wewe mwenyewe. Kwa hiyo itamsaidia kijana kuweza kujikimu katika sekta ya uchumi, kufanya vitu vyake, kupata ajira pia. Kwa hiyo ni moja ya njia ya yeye kujiajiri.